Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi, kipindi maalumu kabisa kwa maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Hivi leo basi gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Luoga aliweza basi kutembelea maonyesho haya sambamba na kutembelea banda lao la Benki Kuu, lakini vile vile pia ameweza kutembelea Wizara ya Fedha na Mipango. Tunataka atupe mawazo yake, atuambie kile alichokiona katika maonyesho haya mwaka huu 2020. Karibu sana mkuu.
Asante. Mwaka huu 2020 naona ushiriki wa taasisi nyingi, ushiriki wa taasisi umeongezeka. Licha ya Wizara ya Fedha, naona vile vile sekta ya mabenki imeweza kuwa na ushiriki mzuri, na hiyo ni vizuri zaidi kwa sababu hii ni sekta muhimu ambayo inahitajika kuhimili sekta hizi za kilimo, uvuvi na ufugaji. Kama unavyojua, sekta za kilimo, uvuvi na ufugaji ndio sekta inayochukua Watanzania wengi zaidi. Zaidi ya 70% ya Watanzania wako katika sekta hiyo. Na Wizara ya Fedha kufuatana na sera za serikali imejielekeza katika kuikwamua ama kuiunlock sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Na wakati natembelea banda la Wizara ya Fedha nimeona vitu vingi ambavyo vimefanyika pale. Unaona jinsi gani sheria zimetungwa ambazo zina lengo la kuhakikisha kuwa sekta ya fedha inakuwa na uwezo mkubwa zaidi katika kuhudumia sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, hasa kwenye masuala ya kuongeza huduma jumuishi za kifedha. Wizara ya Fedha imeshaweza kutengeneza tunasema zile framework, sheria zitakazoweza kuweka mfumo vizuri zaidi. Wizara ya Fedha vile vile imeweza kuweka mifumo ambayo ndio itaweza kuhuisha zaidi mfumo wa malipo. Ukiangalia pale Wizara ya Fedha sasa hivi unaona makusanyo yanavyofanyika ambayo yatatumiwa kuweza kutoa huduma timilifu zaidi katika hii sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Na Benki Kuu imejiimarisha zaidi kwa kushirikiana na mabenki kuhakikisha kuwa huduma za kifedha na uwekezaji katika sekta binafsi inapewa kipaumbele. Ndio maana ukija kwenye uwanja wa maonyesho ya Nane Nane ukatembelea mabenki, utakuta kila benki sasa hivi ina products maalum kwa ajili ya kuhudumia sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji, kitu ambacho ni mwamko mpya kutokana na sera za serikali ambazo zinahitaji kipaumbele kiende katika kuhakikisha kuwa wakulima, wafugaji na wavuvi mazao yao yanaweza yakafikia soko, ili tuondoe tatizo la tunaita seasonality ambalo linaweza likaathiri sana wakulima na hata wale wenye viwanda ambavyo vinachakata mazao ya kilimo ama ufugaji. Kukiwa na matatizo ya seasonality, ina maana hivi viwanda vya uchakataji muda wote vinaweza vikasimama kutokana na kutokuwepo malighafi. Lakini sera zinazoenda sasa hivi, kwa mfano kuhuisha mifumo ya umwagiliaji, mamlaka zinazohifadhi mazao na nafaka, hivi ni vyombo muhimu sana vinavyoimarika. Ina maana sio tu vinanunua mazao, lakini vile vile vinaweza kuhakikisha kuwa mazao yanayotakiwa kuchakatwa yanapatikana katika muda wote wa mwaka. Kwa hiyo tatizo la seasonality linakuwa halipo tena, na huo ni mwelekeo mzuri.
Ulipopita kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, kuna mfumo ambao wameubuni. Ni mfumo mpya umeanzishwa mwaka huu, unasaidia taasisi za serikali katika kudhibiti mapato. Wana mifumo miwili, kuna mfumo ambao ulianza mwaka jana unaitwa GPG ambao unasaidia makusanyo, lakini wamekuja na mfumo ambao unasaidia kudhibiti taasisi kutumia zaidi, isizidi ile bajeti ambayo walipangiwa na serikali. Naomba uzungumzie mfumo huu pia kidogo, lakini pia kama utapata nafasi ya kuzungumzia masuala ya pensheni na mirathi.
Udhibiti wa matumizi ya fedha, nidhamu katika matumizi ya fedha ni kitu kimoja muhimu sana. Bila udhibiti wa matumizi ya fedha, fedha nyingi zinaweza zikapotea ama zikatumiwa vibaya. Na hiyo inapelekea serikali kuwa na matumizi makubwa yasiyotegemewa na ambayo hayaendani na bajeti ya serikali. Hili ni tatizo ambalo lilikuwepo kwa miaka iliyopita. Na ni tatizo ambalo lilipelekea taasisi za umma kutotumia pesa kwa matumizi yale ambayo yalikuwa yameidhinishwa. Lakini kwa kuleta huu mfumo mpya ambao unadhibiti matumizi ya fedha, moja, malipo yanafanyika kwa wale tu ambao wanastahili kupata malipo, na malipo yanafanyika kwa shughuli ile tu ambayo imeidhinishwa. Taasisi za serikali hazina tena nafasi ya kuamua kubadilisha matumizi ya fedha za umma zinazopelekwa huko kutokana na matakwa yao, ambayo ni kitu muhimu sana katika kuhakikisha kuwa shughuli za serikali zinaenda na zinafanyika kufuatana na bajeti ambayo ipo na sio nje ya bajeti, na kufuata taratibu zilizowekwa. Na hili mfumo huu, kwa kuanzisha mfumo huu, kitu kimoja kizuri sana kilichotokea hapo ni kuwa hii ni mifumo ambayo imeanzishwa na wataalamu wa Kitanzania vijana, sio mifumo ambayo imechukuliwa kutoka nje, ambayo inaingiza serikali katika gharama, halafu taarifa za serikali zinaweza zikapatikana kutoka nje ya nchi, kwa sababu mtu mwingine nje ya nchi ana uwezo wa kuingia katika mifumo nyeti ya serikali. Lakini hawa vijana wetu wataalamu wameweza kutengeneza hiyo mifumo. Ina maana sasa nchi imezaa tabaka la wataalamu ambao ni raia wa Tanzania wenye utanzania na utaifa, ambao wanawezesha serikali kupata nyenzo za kufanyia kazi ambazo zimetengenezwa hapa nchini. Yeah. Na hii inaimarisha sana uwezo wa taifa kuweza kutawala information yake.
Labda ukizungumzia kidogo kuhusiana na taifa kuingia katika uchumi wa kati kama mchumi.
Tanzania imeingia katika uchumi wa kati. Imeingia katika uchumi wa kati wakati serikali imeweza kutengeneza growth infrastructure. Imeweza kutengeneza vitu ambavyo vitaiwezesha Tanzania kwenda haraka zaidi. Hapa tulipoingia katika mfumo wa low middle income country, imetuchukua muda mrefu, na imetuchukua muda mrefu kwa sababu hatukuwa na infrastructure thabiti. Lakini sasa hivi miundombinu ya kukua imeongezeka sana na imeimarika sana. Maana yake mwendo wetu kutoka hapa tulipo kwenda mbele utakuwa wa kasi zaidi. Nchi nyingine zinapotuangalia Tanzania sasa hivi, hata wawekezaji wanapotuangalia Tanzania sasa hivi, wanatuona tumeingia katika hii middle income, low middle income, lakini wanaona lililofanyika Tanzania kwa upande wa miundombinu. Miundombinu ya reli, ya umeme na sera ya serikali ya kujenga viwanda, sera ya serikali ya kukwamua sekta ya kilimo. Ina maana combination ya hivyo vitu vyote ni ukuaji wa haraka Wa pato la Mtanzania kati ya sasa na mwaka ambao tulijiwekea 2025. Ina maana kama huku nyuma tulikuwa tunakuwa inchi moja, sasa hivi tukiwa na hii miundombinu tunaweza tukakuwa kwa futi nzima. Tunaweza tukakuwa kwa futi nzima. Kwa hiyo tunategemea Tanzania itanyanyuka kwenda middle income, higher middle income kwa muda mfupi zaidi kuliko iliyotumia kufikia kwenye low middle income.
Asante Profesa, nikushukuru sana.
Wananchi wanaonifikia mimi wana malalamiko mengi juu ya practices za mabenki.
Ni kweli. Ni kweli.
Wengine wanachukua mikopo, wanapochukua mikopo baada ya muda mabenki yani ni kama vile yanawaacha wenyewe.
Sawa sawa.
Wanajisikia kudhulumiwa, alafu mabenki yananadi mali zao ambazo wamekopa.
Sawa sawa.
Kuna malalamiko makubwa ambayo lile desk mlitangaze ili wananchi wajue mahali pa kupeleka malalamiko yao na nyinyi muyafanyie kazi.
Na Mheshimiwa Waziri,
Eneo lingine ni kule kwenye huduma ndogo za fedha.
sawa sawa.
Tulishazungumza, tulikubaliana.
Sawa sawa.
Machozi ya wananchi maskini ni makubwa mno, riba za mpaka 80%, 90% na hata zaidi.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Hapana, hatuwezi kuendelea kwa utaratibu wa namna hiyo, na kwa sababu wewe ndio regulator, wafanyie kazi, msiwachekee wengine, zifungeni,
Sawa. Sawa sawa. Ni kweli. Asante, asante sana.
wasiendelee kuibia maskini hawa, wananyang'anya mpaka ATM kadi za walimu waliostaafu.
Yeah.
Hapana, hapana, halikubaliki.
Hapana, ni kweli.
Na nilisema tena na narudia tena, wewe regulator unawajua hawa wenye leseni na baadhi yao ni watumishi wa umma, ni kinyume cha maadili ya utumishi wa umma.
Asante sana.
Wewe huwezi kuwa unafanya kazi ya umma halafu wewe ndio unaenda kutoza watu riba ya 100%, 200%.
Sawa. Hiyo haikubaliki.
Haikubaliki, muwabane. Sawa
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na pia tunakushukuru mwaka jana umetupitishia sheria mbili, moja hiyo ya hizo asasi ndogo ndogo, lakini mbili hii sheria ya kuwalinda, yani Consumer Financial Service Consumers Protection na yes, na kwa sababu hiyo
sawa, na kuelewa vizuri, zimepita mikononi mwangu. Sawa. Na kubwa ni usimamizi wa zile sheria na hizo kanuni, kubwa ndio usimamizi wake.
sawa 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 na kwa sababu hiyo
Unaweza ukawa na sheria nzuri imekaa kwenye shelf.
dawati la malalamiko sasa tumelipa hadhi, inakuwa ni idara kamili.
Nataka tutoke hapo.
Kwa hiyo tutapata mwanga kuitangaza.
Hongereni sana.
Asante sana.